Wamefariki kutokana na virusi vya COVID-19 nchini kufikia sasa. Hii ni kulingana na chama cha wauguzi nchini ambacho sasa kimetoa onyo kali kwa wauguzi wanaokiuka amri ya mgomo kuendelea na kazi kama kawaida. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Zainab Mohamed, tume ya kuratibu mishahara nchini SRC imesisitiza kuwepo kwa mkataba ambao bado muda wake haujakamilika.
Tume ya kuratibu mishahara nchini SRC inasema kuwa kuna makubaliano yaliyotiwa saini mwaka 2015 na kufanyiwa mabadiliko mwaka 2017, na hivyo SRC haiwezi kubadilisha makubaliano hayo hadi muda wake utamatike. Haya yanajiri huku chama cha wauguzi nchini KNUN kikitangaza kuwa jumla ya wauguzi 28 wamefariki kutokana na virusi vya COVID-19 tangu kuanza kwa janga hili. Kulingana na chama hicho, baadhi ya wauguzi kutoka kaunti mbalimbali wanaendelea na kazi licha ya mgomo wao kuanza siku 3 zilizopita.
If you are a leader in this union and you sabotage this cause, we will suspend you, we will excommunicate you from the union leadership. You will never go close to this union for the rest of your life. We will not allow nonsense. If you are a union official and you are on the ground and you are being coerced, you are not going on strike. We are telling you, your time, your days are numbered.
Chama hicho aidha kimeghadhabishwa na baadhi ya kaunti ambazo zinatumia njia zisizo za kihalali kama vile kuwatishia wauguzi ili waendelee na kazi licha ya mgomo. Chama hicho kikisema kuwa wauguzi wote nchini wataendelea na mgomo wao hadi pale matakwa yao yatakapotimizwa.
I have directed no any directive from any arm of government, and I'm very serious. We have three arms of government: the judiciary, the executive, and the legislative. None of these three arms of government shall issue any directive for any nurse to go back to work. I want to tell those who are running to courts and obtaining court orders that those court orders are being issued against Occupational Safety and Health Act, Section 14. We will not go back to work where working environment poses highest health risk to our members.
Hatimaye kongamano la maaskofu wa kanisa la Kikatoliki nchini limeirai serikali kutatua haraka mzozo kati yake na wahudumu wa afya nchini ili kuweza kusitisha mgomo ambao wanasema unahatarisha maisha ya wagonjwa wengi hospitalini.
The legislatures is treated with love, care and protection. Salaries and the accompanying packages for the lawmakers are always handsome. But doctors, the cry of these doctors, nurses, and support staff, some of whom stand on the front line, as is the case with the fight against COVID-19, is hardly listened to. This is the dilemma the government needs to address.
Zainab Mohamed, TV47.